Sasa jana nimeambia huyu DCI stop covering up. Wameenda wale watu waliua askari wawili, waliua huyo mama anaitwa Dr. Victoria, na ndio walikuwa wameua wakili anaitwa Bob Chalo. Sasa usiku wameshika watch mtu ya bodaboda yule alibeba hiyo askari, lakini askari hawataki kushika. The two killers are on the loose and they are dangerous. These are two dangerous police killers on the loose. Kenyans are in fear. Siku tulienda hapo Kikuyu mkutano, Ichung'wah na huyu Murkomen walikuwa wamepanga hao polisi wawili watupige risasi hapo, tukiwa na Kalonzo na Matiang'i. Mimi nauliza we, Mohamed Amin, why are you covering up these two policemen? Tonight umeshika mtu ya bodaboda yule aliwapeleka, but wenye kuua wale waliua daktari bado yule aliwapeleka ndio mmekamata, but these killers are known, wako kwa police station hapo Kikuyu police station. Why are you not arresting them? Hapo Athi River juzi, hapo Athi River Mavoko, kuna kijana anaitwa Jimmy alikuwa ameingilia shamba ya huyu deputy inspector general, amebebelezwa na OCS na imechukuliwa kwa CCTV. OCS amehand over kwa abductors, mpaka waleo hajapatikana. Na huyu OCS alipigiwa simu na DIG Langat vile alifanya ile Albert Ojwang. Sasa huyu DCI wakati hiyo Albert Ojwang aliuawa Central Police Station, alikuwa anaandika barua anasema ati aligongesha kichwa yake kwa ukuta. CCTV inaonyesha aliuawa. Sasa huyu OCS wa Mavoko ndio alibebeleza huyo kijana akamuita. CCTV iko. Mohamed Amin, why are you covering up? Mi nauliza William Ruto, wewe na Kipchumba mlipiga kelele, msichana anaitwa Rachel Wandeto aliuawa pale Mwiki, mpaka Kipchumba Murkomen na IG Kanja wakaenda kumwona kwa hospitali. Kuna watu wengi sana wameumizwa Kenya. IG na CS Interior bado tembelea hospitali, walikuwa wameenda pale kumuona. Sasa watu ya immigration wamenitafuta, wameniambia, "Riggy G, ambia Wakenya that pale immigration department kumeumana. For 4 months there is not a single passport book ya kupatia Wakenya. Wakenya wanahangaika because there are no passport books, because there is no money to print them." Ile pesa nakuja kwa e-Citizen ndio ingine walichukua wakatumia Ol Kalou. Ile ingine nakuja kwa e-Citizen, huyu Kipchumba Murkomen anakomboa mahelikopta every weekend kuzunguka kwa Wakalenjin akitafuta kiti ya kingpin. Unaona haendi pahali ingine, akitoka Nandi ako Kericho, akitoka Kericho ako Bomet, akitoka Bomet ako Kabarnet, akitoka Kabarnet ako Kapsowar, akitoka hapo ako Kapenguria. Yeye ile pesa ya passports inalipwa na e-Citizen, anakomboa mandege every weekend. Kazi yake ni kukoroga siasa pale kwa Wakalenjin. Anataka kurithi William Ruto, sijui anataka kumrithi after 2027 kwa sababu tutamfukuza, ama atataka kumrithi lini? Sasa kazi yake ni siasa we weekend. Wahuni wamejaa, goons are everywhere terrorizing Kenyans. Waziri wa usalama amechukua pesa ya immigration, amekomboa mahelikopta, anaenda from one county ya Wakalenjin to the other. Ameenda ametafuta candidates, amewekea ile wajumbe watu wote, anataka kuweka lineup yake ati vile atakuwa kingpin wa Kalenjin, ati akuwe president huko mbele. Sasa shida ni kwamba passports hakuna pale immigration department imesimama. I want to ask the press to go there and see. There is nothing going on. There are no passport books. Zile zilikuweko chache zilipatiwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Wakenya, they have no access to passports. Immigration officials have looked for me. Sema Riggy G, let the people of Kenya know so that tuone kama watachukua hatua. Waziri huyo kazi yake ni kuzunguka, anatafuta kazi ya kingpin. One county to another ya Wakalenjin anazunguka huko. Ana plant candidates huko, senator, MP, nini nini. Kazi ya usalama amesahau. Ni wizi tu ya pesa ya umma na kwenda siasa huko kwa Wakalenjin. Sasa Kenyans are suffering. Na ndio sisi tunaambia Ruto, hata kama lazima hiyo kiti uweke mtu ya kwenu, si utafute mwingine. There are some good people from the Kalenjin nation who are sensible and who can do some work, wasaidie Wakenya. This young boy umeleta is a disaster. Tangu mfanye minister wa interior, this is a country of goons.
Tourists are not safe, investors are not safe. Sasa hakuna passports. Kazi yake tu ni kazi ya kingpinship. Anazunguka huko Rift Valley, siasa kila weekend na kukoroga watu na kutisha watu na kuthreaten. So na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuwe mtu mo. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali, lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua, hajaamua? Wameamua. Na wananchi ni watu werevu. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30, karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term, yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafuniwe asitafuniwe? Amezwe asimezwe? So we are saying sisi tunajua adui yetu, na hapa we have no problem with each other, we have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy that cannot help us. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And maybe that is what I've been saying, that is what I've been preaching, that kila kiongozi atoke nje aende afunge. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time, 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo, si ndio? Si Kalonzo atembee huko asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize, sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now. We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga, sikufunga? That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais na kutoa rais ako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa.
Former Deputy President Rigathi Gachagua Told the DCI to stop covering up. There are two dangerous police officers, and why are they not arresting them? Let's focus on Kenya's problem. Let's not fight against ourselves. We don't want negative energy, and you one-term people should be very careful. Ruto can use some of us to fight us so that he can lose. We must be very intelligent and strategic. And there are some people who came in the comment section, like Big Seal commented and said, "Ruto is already locked out. Today he can only convene the meetings at state. He has nobody at the ground." Then there is First Home who commented and said, "I like this episode. Next I want to hear from Amin sasa. Huyu jamaa ni beshte ya Ruto mbaya, jana si walikuwa pamoja usiku tao, siasa noma." Then there is King Bet who said, "My own president. One term is real."